Oi, mambo ni aje? Kama kawa, bado tupo hapa Lukole High School, sio secondary, high school. Niko na mwana hapa ambaye naenda kupiga naye interview kutokana na sanaa ambayo anaifanya. Mambo vipi?
Safi safi.
Unyama kama kawa, dawa nyingi.
Fulu. Mzuka. Fulu kabisa.
Bwana, tumekuja hapa Lukole High School na nimedokezwa kwamba jamaa unafanya sanaa. Sanaa gani ambayo unafanya? Lakini kabla ya kuniambia sanaa gani ambayo unafanya, tuambie kupitia Simamia TV unaitwa nani, jina lako la sanaa pia ni lipi, na tutaenda hapa sasa kwamba sanaa gani unafanya
Naitwa Revocatus Budai. Jina la mziki naitwa Revidai, Revidai Boy. Yes.
na ni sanaa gani unafanya.
Mziki.
Mziki upi? Unajua miziki nayo imegawanyika hapo kati.
Yaani pote pote, lakini kwa sasa hivi mziki ambao nimefocus nao ni R&B.
R&B. Hebu tupe kionjo baba.
Yes. Kwenye galika la mapenzi nasota mie, kupenda najua ila naumizwa, ninapata biskari zirojawa tamaa, wanajifanya kunipenda ila kumbe uongo.
Inatosha. Umeanza sanaa ukiwa na umri gani au ulikuwa level gani ya elimu?
Yani sanaa kwa upande wa historia yangu mimi yani ni parefu, maana before nimeanza Sunday school nikiwa mdogo sana. Nimeanza na gospel, baada ya kutoka kwenye gospel ndo nikaingia kwenye Bongo Flava. Na baada
Kwa nini umetoka gospel ukaingia Bongo Flava? Gospel hailipi?
hapana, ni changamoto tu za kifamilia pamoja na mimi mwenyewe binafsi.
Okay. Na pengine sasa tangu umeanza sanaa hii ya muziki, unajiona ukipiga hatua au bado unabakia pale pale?
Hatua bado, hatua napiga hatua.
Okay.
Ndio.
Na pengine labda changamoto zikoje kupitia hii sanaa?
Yani changamoto kwa upande wetu, kwanza sisi wasanii ni watu ambao tunachukulia ni watu wauni kwanza. Kwa mzazi kama mzazi kuja kukupokea mapema kwamba mwanangu ana kipaji 1 2 3 nimuendeleze, inakuwa ni vigumu yani. Kwa mpaka
Jamii inakuchukuliaje ukiachana na wazazi?
jamii inanichukulia kama mtu muuni. Pia jamii kwa watu wengine wanaoelewa wanachukulia kumbe huyu jamaa ni msanii lakini ana idea kwamba kupitia sanaa yake anaweza kumfanikisha katika maisha yake.
Unawezaje kumanage muziki na shule?
Na manage kwa kutumia time kwamba muda nikiwa shule nakuwa shule, muda nikirudi nyumbani naendelea na misha zangu za muziki.
Ni muda gani ambao unatumia kurekodi nyimbo zako?
Ni muda wa likizo.
Muda wa likizo. Labda ni kitu gani ambacho unatamani kutoka kwa mtazamaji na umwambie pia kama na YouTube aweze kuitembelea?
Mimi watazamaji, mimi naomba support yenu, maana bila nyie mimi siwezi nikaweza. Kwa hiyo nategemea sana support yenu. Ingia pale YouTube, andika Revidai Boy utanipata.
Spelling.
REVDAI. Alafu naandika boy.
Okay, atakuwa amekupata moja kwa moja.
Ndio.
Usisahau kusubscribe.
Uhakika.
Okay, maliza sasa kwa neno moja kuzungumza na mtazamaji ambaye anakutazama akiwa huko duniani.
Ase ndugu watazamaji, mimi nawashukuru sana, pia naomba support yenu. Unajua katika maisha yani hakuna yani sehemu ambayo unaona ni sahihi, kwamba unaona kwamba hii sehemu kupitia maisha yangu sehemu hii ni sahihi, unatakiwa yani uendeleze, japokuwa changamoto zipo. Changamoto zipo kutujenga, sio kutuliza tu na kututoa macho.
Okay, shukrani sana. Mtazamaji wa Simamia TV umeweza kumsikiliza kijana. Hivi upo kidato gani?
Cha sita HGL.
Kidato cha sita HGL kutokea hapa Lukole High School. Bwana, ametisha sana. Ingia kwenye channel yake ya YouTube uweze kuangalia masongo yake ambayo yako kule ili uweze kuenjoy na kumsupport kwa sababu bado yeye ni mwanafunzi na ana ndoto za kufika mbali katika sanaa hii ya muziki. Bwana, ulikuwa na mimi Uncle G na nyuma ya kamera alikuwepo Mwafrika.